Yaani sisi wa Makonde tuna mila zetu na utaratibu wetu. Yaani uuzi na sindano. Shika uuzi. Sasa unaogopa nini wewe? Shika uzi. Hii sindano likiona hii. Sasa toa uzi kidogo utunge kwenye sindano hapa. Alafu mimi nitakuelekeza manake nini kufanya hivi. Yakaona kama utoto lakini na maana kubwa sana kufanya hivi. Haya, ulete uzi tayari. Wewe tunga. Tunga ile tena tunga nyimbo.
Mbona kuepesha?
Wanangu hii. Huyo ndogo wako angekwepesha kwa huyu mjomba wangu asingepata mimba huyu.
Kwa hiyo sasa na wewe umeamua kunitusi mimi, si ndio?
Mimi sio kama nakutusi.
Kwa hiyo wewe, mimi nilitegemea umeamua kutumia busara. Alafu na wewe unaniweka kunifanyia mimi ushenzi, si ndio?
Sikiliza. Mimi sikilize.
Wewe unaletea uhuni mimi, si ndio?
Acha anko, acha.
Ah, wewe uniache na wewe.
Acha anko.
Naomba tuheshimiane. Wewe si unataka kunikaba?
Anko, acha.
Nitakufungulia kesi mimi.
Unifungulie mimi kesi.
Umenikaba na umeniumiza.
Sawa. Nakwambia hivi. Wewe unajifanya muuni, mimi ni muuni wa zamani. Mimi ni muuni wa zamani.
Sikiliza. Yaani ubabe wako uoneshe wajinga wasiojua sheria.
Oh. Sawa.
Mimi sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Hebu ondoka na wewe twende.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe polisi Samia kwako. Mjinga mmoja. Yaani ile kifanya mwili mkubwa nyumba, wenzake wanajaza mimba, yeye anajaza mwili tu. Ndio kesha niuzi. Wewe na wao wacha kunengenekaga na watoto wa watu.
Ako bahati mbaya hiyo.
Sio bahati mbaya, bahati mbaya umefanya makusudi, unampa mtoto mimba, baadaye utapewa wewe.
Samehe anko.
Yaani ndio yangu kweli alifamba, yaani mtoto mwenyewe yaani
Anko, hayo mambo ya bahati mbaya.
sio mambo ya bahati mbaya. Hao jamaa mimi hapa nimeongea competition tu kwa sababu nyumbani kalika anapanga hapa. Wewe muona mwenyewe jinsi alivyo.
Nisamehe anko. Sitarudia.
Ndio utarudia, lakini wewe uache kutafuta makusudi wenzako na watoto wa shule. Na leo hautakula wewe. Kwa sababu umechanganya.
Oya, WANDINDI.
Niambie ndugu yangu.
Niaje niaje?
Za masiku kaka.
Ah, bana njema sana. Leo umenikumbuka ise.
Kiongozi, kuna issue nilikwambia siku moja nataka tuje tuongee. Bwana, mimi kuna ka series fulani nataka nifanye ya kuweka kwenye mitandao ya kijamii.
Ah, unataka ushuti series?
Ya, sasa mimi natarajia wewe ndio uwe director wangu. Nataka uongoze haka ka series.
Ndugu yangu mimi nishaachaga sana hayo mambo muda mrefu sana nishaachaga. Sasa hivi nadili na vitu vingine, kutafuta hela kwa njia nyingine. Yeah.
Mimi najua kuwa umeacha ila hizi kazi za sanaa tuachagi, sisi tunasimama tu kwa muda. Unaimba gospel. Najua sisi na video zako naziona. Mimi kila kitu nakiona, najua unaimba gospel. Ila sasa naomba kwa hili basi, kama uliamua kuacha kudirect, hii ndio iwe series yako ya mwisho.
Una hela ya kunilipa?
Mimi kukulipa wewe mimi siwezi. Mimi zaidi nitakupooza tu sana sana. Nitakupa kaela cha maji.
Shilingi ngapi?
Yaani mimi ndo nitaja, yaani mimi ndo nijipalie moto. Wewe ndo taja kuwa nikulipe shilingi ngapi, wewe ndo uniambie.
Nimekuja kukusikiliza tu, unasemaje mpenzi wangu?
Ah, sawa. Mimi nikajua umekuja hapa utasema da na una mimba.
Mimba tena?
Eh. Sasa shangaa nini sasa? Kwani kitu cha ajabu hicho?
Asa. Mimba na mwanafunzi hujui ni vitu viwili tofauti.
Sio tatizo. Nataka mtoto. Na muda mrefu sana tupo kwenye mahusiano ndugu yangu.
Hivi upo serious nayo unayoongea?
Sio, niko serious sana.
Kwa hiyo wewe unataka mtoto na mimi?
Eh.
Kwanza tu mimi mwenyewe nafurahi. Yaani kuhusu hilo usijali kabisa, ninavyokupenda hivi. Nipo tayari nikuzalia hata sasa hivi.
Hilo halina tatizo. Mimi tena namalizana tuna anko pale safi. Jomba mwenyewe ana shida.
Yaani usijali mpenzi wangu, tena na ulivyo handsome hivi. Mtoto atakuwa bonge la HD.
Alifanya hivyo ndugu yangu.
Mimi nakupenda bwana, usijali.
Sasa katika hiyo wewe toa shilingi 50,000. Hapo nipunguzie 50,000. Maana hiyo 50,000 napunguza, lakini ndio hiyo hiyo inarudi kwenye nauli ya wewe kutoka huko Dar es Salaam kuja hapa Kongwa. Kaka, shukrani sana. Shukrani sana.
Make sure umeandaa kila kitu kimekaa fresh. Mimi nikija hapo tu nitakuja na story yangu, nitaangalia story gani ambayo ina matter, nita direct fresh. Masuala ya casting yawepo, gender zote ziwepo vizuri, kubwa, mdogo na rika zote. Au sio? Sitaki nikute na maana najua mambo yako hayo, una mambo ya kupapatua papatua hayo.
Tena naomba nisikize kwa makini hii issue, nisikize kwa makini. Na ukija hapa kuwa makini, wasanii wa huko hawaeleweki. Ukiwatongoza kwanza message wanaoneshana.
You can't be serious.
Na ukitaka kuharibu status yako, ukitaka kujivua nguo, uje utongoze huku. Mimi nakwambia. Yaani huku ukija wewe njoo kama padri, umekuja kusomea ushemasi. Njoo na mizigo yako ondoka nayo. Kama service kumwaga oili, kamwagie da. Acha ujinga. Acha ujinga bwana. Bwana mimi nashukuru sana. Maushi mimi nashukuru. Mimi nadhani baada ya siku mbili tatu mimi nakushtua. Uje. Haya haya kaka, haya. Acha ujinga, hamna miujiza.
Shoga yangu, mimi nimekufuata wewe kama ndugu yangu. Huyo mwanaume unayetoka naye, mimi nishawahi kutoka naye. Alishawahi kunipa mimba na mimba akaikataa. Aliniharibia future yangu yote ya maisha. Na mimi nilikuwa mwanachuo kama ulivyo wewe. Yule bwana ana tabia ya kutembea na mabinti wa watu na kuwatelekeza. Sio mwanaume mzuri hata kidogo. Mimi nimekuja kukwambia tu wewe kama ndugu yangu.
Kumekucha sasa. Yaani rafiki yangu, siku zote huwa napenda kusikiliza ushauri wako. Ila kwa hilo umenikosa. Yaani mimi naona tu hivi ushaanza hapo. Kwa kuwa ushatoka naye basi unaona na mimi nipo unaona kama nafaidi. Yaani kiufupi tu yule tunapendana, sawa eh? Na ana malengo mengi sana na mimi. Natumia Diana ni vitu vingi vingi vingi. Kwa hiyo tu naomba usingilie mapenzi yetu. Sawa eh? Naomba uondoke kwa hili.
Lakini mimi nimekuja kukwambia usijesema hujaambiwa huyo bwana hafai. Nakwambia utanikumbuka, hafai hata kidogo.
Nikwambie kitu. Yaani kiukweli hata kuja hapa nimekuheshimu tu, ila siwezi kuwa na wewe. Kiufupi tu sikupendi. Tena na ulivyo msanii. Ui, yeye ndo nakuchukia kabisa.
Tazama sura yako, macho yako, wala hufanani kukasirika kiasi hiko. Na kitu ninachokwambia hapa ni kitu ambacho hata wewe pia utaenjoy hapo baadaye. Na pia kusema kwamba eti wasanii sijui wana tabia mbaya, sidhani kama ni wote.
Nishakwambia sikutaki. Naomba achana na maisha yangu. Fuata maisha yako, sawa eh?
WANDINDI, WANDINDI, WANDINDI. Kula hizo kwanza, kula hizo. Eh bana. Vipi hapo?
Angalia usije ukafa. Eh?
Unajua wewe yani hauna tofauti na wale watoto wazaliwa njiti wale.
Ah. Umeona sasa utani wako sasa? Bana, ule mzigo wako ulioniagiza. Uko safi.
Eh.
Eh? Kitu. Tunaanza kwanza hapo, una check kitu hicho.
Baba wewe fundi.
Check t-shirt hiyo.
Baba mtumba au?
Huo mtumba wenyewe.
Sio kama umeanua kwenye kamba za watu.
Ah. Wewe tena achana na hiyo sasa.
Hiyo kali.
Iko hii hapa. Kitu cha black. Black black.
Haya sasa ndio yenyewe mapiko. Ya huu sasa.
Ndio. Sasa lakini mimi wasiwasi wangu ni mmoja tu. Eh? Kwa hizi kweli kwa namba jinsi ulivyokuwa umenipa na jinsi nilivyoangalia kwamba hii nguo je, shemeji itamtosha?
Unazania shemeji yako basi. Kuna choreography moja nataka nifanye. Yaani utanielewa baadaye. Utanielewa.
Ina maana kumbe sio? Sio ndani.
Acha kabisa lete bwana.
Ah.
Hapa mjini.
Hamna bwana.
Mimi nakwambia.
Ah. Bwana.
Nisubiri. Nisubiri.
Kwa hiyo mwanangu ile sio ndani yani, sio?
Nakwambia hivi.
Eh?
Hii sio ndani.
Sio ndani. Mimi basi ngoja ni bwana sasa sikia.
Nisubiri.
Chapu basi, chap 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 chapu.
Baba, hivi wewe.
Ehe. WANDINDI WANDINDI WANDINDI.
Wewe kama watu wale walioanguka na punda kile.
Ah ah.
Haya, mimi naenda.
Ah, unakwenda?
Eh.
Basi ulika umekwenda, usichelewe kurudi hapa.
Sawa, mimi nitawahi, sina sehemu nyingine ya kupitia.
Aya, wewe nenda. Maana tibubu kwa simba kudanganywa tu. Ah! Yaani chinumile nungu kumemena, yaani kweli mtoto ana rangi ya ntume. Kama angekuwa mashehe wanakula ubwabwa, angesema ubwabwa mashehe nyeupe hii. Ah! Yaani kweli mke wangu wewe, kila ukitoka mwili lazima nikuwekee nyoka kwenye begi ama uende nao kwenye mfuko. Maana watu hawana dogo.
Ah, dada samani na maongezi kidogo na wewe.
Mimi nawahi.
Ah, subiri, najua unamuogopa mume wako. Najua mume wako ana wivu, mwanaume mkorofi. Hivi najua wanawake. Hamjui wanaume wa kuchagua, mnachukua lile machinga lile kule hata kuongea. Sigara inasema chigara. Sport inasema chipoti sana. Mimi sio mwongeaji sana. Ni mfanyabiashara wa mtumba. Kuna siku moja nimekuona nikasema nikuje nikuonyeshe nguo. Ndio hapo nilipoambiwa bwana mume wake ana wivu. Sasa zile nguo ziko mpaka leo naona kama zitaniozea. Natamani japo uzione uniridhishe tu bwana, sijaipenda nimeipenda. Naomba ukazione na kanyumbele pale. Nyuma hii michongoma hii hapa. Kwenye lile tairi.
Mbona mbali, mimi nawahi.
Kuangalia nguo unachelewa nini?
Nimemwacha mume wangu nyumbani.
Dakika moja bwana, hapo hapo kweli. Dakika moja bwana. Jamani. Karibu. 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 Karibu kae hapa na nikuletee nani. Kaa, kaa, kaa. Kaa, kaa.
Hapa ona kitu hiki. Ona bwana. Sasa jaribisha. Kuwa na amani, jaribisha vitu hivyo.
Mjomba Nchumai. Mjomba Nchumai, Mjomba Nchumai. Mjomba Nchumai.
Wewe nani?
Utakuwa wa mwisho kila siku. Toka baba, njoo nje. Haya, njoo.
Vipi mbona bukwana makelele?
Toka, njoo hapa, simama hapa.
Yaani watu tumepumzika ndani, wewe unakuja gonga gonga tu, manake nini sasa?
Aha. Ndio maana nimetanguliza kusema kwamba utakuwa wa mwisho kuelewa.
Kama mkia ng'ombe.
Nisikilize. Yaani wewe ile siku tu nimetoka hapa na kuangalia wewe na mke wako hapa hivi mmebebana bebana, ukanimind, ukaona kwamba wewe mwamba, ukajikuta kwamba mwanamke wako peke yako. Sasa nakupa taarifa hii kubwa kuliko, twende ukafumanie.
Ah!
Yuko kuna mbaba mmoja bonge la jitu, unajua bonge la jitu? Giant.
Hebu
Twende. Wewe twende mjomba Nchumai. Ah.
ngoja nichukue shati.
Changamka.
Yaani kweli mke wangu alikitembea na nani? Hebu twende.
Wewe kila siku ulikuwa unanimind.
Yeah. Sasa hapo sawa. Yaani nguo imekupendeza kabisa na huo mkato wako wa jeans namna hiyo. Safi sana.
Nzuri.
Safi. Sasa mimi ngoja nijimwagie maji dakika chache tu naoga chapu. Alafu
Kweli.
wewe na
WANDINDI.
niambie mzee mwenyewe.
Safi katika ubora wangu. Huyu hapa.
Mume wako sasa.
Giant, umeliona Giant?
Hizi dharau. Mimi kama likawa wananijua mimi sina dogo, lazima nitalipa. Yaani ndo ujinga ulika wanafanya huku ndani.
Mjomba Nchumai, kwisha.
Ulikawa una akili.
Kwisha, kwisha mjomba Nchumai.
Mimi kwangu hajaisha.
Hapa kwenye nyumba za watu na kwenye kuna mila. Kwenye miji ya watu kuna mila vile vile.
Ndio. Kuna vita?
Mila. Ah.
Ah, mila.
Shika.
Shika.
Haya, ingiza.
Weka.
Haya mambo ya kijinga yale yale ya kulipiza. Mimi hapa halijaisha. Wewe umemfanyia mke wangu hivi, mimi nitalipa.
Kwisha baba, kwisha. Kwisha. Mjomba Nchumai.
Yaani dunia likisema malipo ni hapa hapa duniani.
Jipya una.
Kwangu kule kuhesabiwa tu. Twende nyumbani mke wangu.
Chukua mzigo wako mwende.
Hebu twende mwanamke. Yaani wewe ulijifanya mambo ya kijinga. Twende kule nyumbani kule leo utanikoma leo.
Na nakwambia ondoa shida kweli.
Ila mimi hakuna shida ndugu yangu. Mimi nakuamini.
Sasa sikiliza nikwambie. Katika kuangalia angalia katika vipimo vyangu mimi mganga, nimegundua yule bwana hajamfanyia kitu chochote mke wako hata kidogo.
Yaani mimi ninachomata hata kama yani inawezekana vipi, yani mtu yule bwana nimekuta anatoka na mke wangu ndani kwake. Sasa vipi tena kwa hajafanya chochote?
Sasa nafikiri ndugu yangu, labda ninukuu. Nimekwambia hivi, katika vipimo vyangu nimeangalia yule bwana hajamfanyia mke wako kitu chochote.
Sio kweli yani.
Bia tamu. Ila sasa mimi nakupatia hii dawa kwa vile umesema unataka umfanye kitu chochote unachokitaka wewe. Sio, unaelewa? Unisikize kwa makini. Hiyo dawa utaiweka katika mkono. Sio, unaelewa? Utaipaka. Sawa?
Ndio.
Ukikutana naye pale, ukimgusa tu hapa, imenasa. Imo.
Wacha.
Na kinachofuata pale sasa, maana anakuwa kazimia.
Kama una vimafuta vyako mwenyewe, kama una vile vinini vile vinini vyenu vile vinini hivi hivi vinini hivi bwana vyenu vimafuta tudogo tudogo tu eh. Sijui unapaka mwenyewe. Kinachofuata hapo ni namna hii. Kwa Pididi.